Wakazi na wafanyabiashara katika eneo la Grogon jijini Nairobi bado wanakabiliana na athari za mafuriko. Ingawa biashara zinaanza kufunguliwa na shughuli kurejea, maswali bado yanaulizwa kuhusu kilichosababisha mafuriko hayo. Mwandishi wetu Muthoni Brenda alizuru eneo hilo na ambapo anatueleza kwa nini hasa Grogon ya Nairobi ilifurika.
Mvua kubwa iliponyesha katika kaunti ya Nairobi Ijumaa, kufikia saa 3 usiku, eneo la Grogon lilikuwa limegeuzwa kuwa mto wa muda. Wafanyabiashara walibaki kuangalia kwa kutokuwa na uwezo, wakiona maji yakisomba magari na wenzao. Siku chache baadaye, biashara hapa zinaonekana kurudi kawaida. Lakini swali kuu linabaki, kwa nini eneo la Grogon hufurika kila mara mvua inaponyesha? Wachuuzi hapa wanaeleza kuwa siku hiyo ya Ijumaa mafuriko yalifuta sehemu ya mto wa saruji, yani concrete riverbed, na vipande vilivyovunjika vilibebwa chini ya mto ambapo vilizuia njia ya maji na kulazimisha mto Nairobi kufurika. Aidha, wanalaumu miundombinu duni, wakilitaja daraja hili kama eneo jingine dhaifu. Wakati mvua kubwa iliponyesha Ijumaa, maji yaliyozidi kutoka katika mto Nairobi yalifunika daraja lote na kuacha mto huo bila njia ya kuendelea isipokuwa kuingia kwenye magala na biashara zilizozunguka eneo hili. Taka ni jambo jingine kubwa linalowatia wasiwasi. Wafanyabiashara hawa wanasema kwamba siku hiyo ya Ijumaa mabaki ya taka yalikusanyika chini ya daraja hili na kuunda kizuizi kilichosababisha mafuriko kuingia kwenye magala, maduka na mitaa iliyozunguka eneo hili. Mabaki haya pia yanasemekana kuwa yalisababisha mafuriko katika eneo la Grogon. Kile kilichokuwa daraja sasa kimevunjika na mabaki yake yamezama kwenye mto Nairobi. Lakini tahadhari tayari zilikuwa zimetolewa. Katika ujumbe huu ambao ulifikia runinga ya TV47, wakazi walimwarifu mwakilishi wadi wa eneo hili kwamba mabaki na taka yalikuwa yakizuia njia ya mto na kuonya kwamba mto ungefurika furifuri. Ujumbe huu haukusomwa na haukujibiwa hadi Ijumaa wakati mto Nairobi ulipovunja kingo zake. Lakini hayo pekee hayafafanui tatizo nzima. Jiografia inaonyesha kwamba eneo la Grogon lipo katika sehemu ya chini ya Nairobi ambapo maji yanayotiririka kutoka maeneo ya juu yanakusanyika. Taka bado ni ile ile, miundombinu bado ni ile ile, na mvua kubwa ikinyesha hata leo usiku, eneo la Grogon litaendelea kufurika.
Mimi nikitoka kwa nyumba, niko na mtoto ako shule, kuna mwingine ako hapo, kuna wenye wako shule na kuna wenye wako hapo, si ndio? Wanajua dad ni breadwinner. Sina mahali pengine penye nitaenda, mi kazi yangu nimejifunzia hapa. So nimejifunza kazi, nishajua kazi. Hakuna opportunity ya mtu ya serikali kutupanga. Juu hapa chini tuko watu wengi, ni mamilioni za watu wako huku chini. So hata nikisema saa hizi nikose kuja hapa, nitarudi kwa nyumba, hakuna kitu nitakula.
Muthoni Brenda, runinga ya TV47.